Mtazamaji, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Shalom Robert kutoka mkoani Iringa. Mahakama ya wilaya ya Iringa imemhukumu kifungo cha maisha mara mbili Emmanuel Gwantu pamoja na fidia ya shilingi milioni 5 kwa makosa mawili ya kulawiti mwanafunzi mwenye umri wa miaka 13 aliyekuwa anasoma kidato cha kwanza. Emmanuel Gwandu, mkazi wa Mtwivila maarufu kama Master PlayStation, alikuwa akisimamia sehemu ya kuchezesha video game na ndipo alipomrubuni kijana huyo kwa kumpa nafasi ya kucheza bila malipo na baadaye kumpeleka vichakani na kumuingilia kinyume na maumbile. Kwa mujibu wa mahakama, Emmanuel alitenda kosa hilo kwa tarehe tofauti mwezi Agasti na kosa la pili na la mwisho alitenda tarehe 27 mwezi wa Septemba, ambapo kwa jumla Emmanuel alimuingilia mwanafunzi huyo mara 6. Kesi hiyo ilikuwa na mashahidi wanne akiwemo dada yake aliyegundua baada ya kijana huyo kuanza tabia ya kuchelewa kurudi nyumbani, na ndipo alipomhoji na kumpa adhabu na kupata majibu kuwa alikuwa akifanyiwa vitendo hivyo na msimamizi wa sehemu ya PlayStation, eneo ambalo kijana huyo alikuwa akipendelea kwenda. Kesi hiyo imesimamiwa na waendesha mashtaka wa serikali Ruben Lubango pamoja na Nation Simon walioiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa sababu kitendo hicho kipo kinyume na maadili. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Said Ali Mkasiwa amesema kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo, mtuhumiwa ameonekana kutumia fursa ya mwanafunzi kukosa pesa na mwanafunzi huyo alikuwa akipenda kucheza PlayStation na hivyo amekutwa na hatia na anastahili kifungo hicho. Mtuhumiwa alipopewa nafasi ya kujitetea aliomba mahakama kumpunguzia adhabu kwa sababu yeye hajatenda kosa hilo. Hata hivyo, mahakama ikamfunga kifungo cha maisha kwa kila kosa pamoja na fidia ya shilingi milioni 5. Shalom Robert, Wasafi News, Iringa.